Unaoendelea kwa zaidi ya mwezi mmoja hivi sasa kwenye maeneo mbalimbali nchini umesababisha kusimama kwa shughuli za uzalishaji katika kiwanda cha nguo cha Mwatex jijini Mwanza. Uongozi wa kiwanda hicho umelazimika kuwapatia wafanyakazi wake likizo ya lazima kuanzia Agosti 15 mpaka Oktoba mosi mwaka huu, ingawa hawana uhakika kama upatikanaji wa nishati hiyo utakuwa umerejea katika hali ya kawaida. Taarifa kamili na Emmanuel Shalali.
Ni ukimya uliotanda katika eneo la kiwanda cha Mwatex 2001, tofauti na miezi miwili iliyopita ambapo shughuli za uzalishaji wa nguo mbalimbali ulikuwa ukifanyika. Mgao wa umeme na kutokuwepo kwa ratiba maalum ya saa za upatikanaji wa nishati hiyo vinatajwa kuwa sababu kubwa iliyochangia kuwepo kwa ukimya huu.
Umeme unaweza ukaja asubuhi ukafika saa 4 ukakatika. Mkipiga simu wanakuambia mpaka jioni. Tumeshaomba sana, ratiba imeshindikana. Kwa mpaka sasa hivi takriban karibia mwezi mzima hatuna umeme kwa staili hii. Kama jana nilisikia umeme uliingia saa 5. Yaani watu wanaanza kupigiana usiku saa 5 njooni kazini. Ni kitu ambacho wakati mwingine hakiwezekani.
Hivi karibuni afisa uhusiano TANESCO makao makuu alisema tatizo la umeme linatokana na matengenezo yanayoendelea mikoani pamoja na zoezi la uunganishwaji wa gridi ya taifa na umeme unaozalishwa kwa nishati ya gesi, huku kukiwa hakuna ratiba maalum ya kukamilika kwa zoezi hilo.
Umeshaiwasha, ni lazima uwashe mashine moja moja. Unawasha mashine ya kwanza yenye mega 35, unaona imeweza kuingia kwenye gridi ya taifa na unaifanyia majaribio, inatembea siku 2, 3, 4, 5, unaona iko safi, then unawasha mashine nyingine ya pili. Kwa hiyo sio zoezi la mara moja kwamba utawasha megawati zote 50 utaziingiza kwenye gridi ya taifa. Lazima uende mashine moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine mpaka mashine zote ziishe. Kwa hiyo huu katika kwa umeme kwa baadhi ya mikoa ni kutokana na matengenezo kwanza yanayofanyika kwenye mikoa huko, lakini pia sababu kubwa nyingine ni tunapunguza mzigo kwenye gridi ya taifa ili kujaribisha hii mashine ingie kwenye mfumo wa gridi ya taifa.
Esther Ryuba ni mfanyakazi wa Mwatex, ameamua kuanzisha biashara ya kuuza chakula ili kujikimu kwa kipindi ambacho kiwanda kimesitisha uzalishaji na kuwapatia likizo wafanyakazi wote.
Athiri kwa sababu unasomesha, unafanya nini, hela sasa ulikuwa unategemea umeme ndo. Yaani tatizo kubwa ni umeme tu.
Kaimu afisa utumishi wa kiwanda cha Mwatex hakusita kuelezea namna mwekezaji alivyopata hasara kutokana na kukosekana kwa nishati umeme kiwandani hapo, pamoja na kuwapatia likizo wafanyakazi wote zaidi ya 100. Mwekezaji huyo amewalipa wastahiki zao.
Anapata hasara kubwa mno kuwalipa wafanyakazi. Anawalipa pasipo kuzalisha. Anaepuka ile adha ya kusema kwamba akiwaachisha kazi au akafanya kitu chochote anaweza akapoteza wafanyakazi. Kwa hiyo anawalipa.
Sasa ametujali mpaka tulikuwa tunakuja hivyo hivyo tunarudi, mnapewa hela hivyo hivyo. Sasa inabidi tusimame sasa, kila siku hamna umeme kweli, yeye atatulipa nini tajiri?
Usitishwaji wa uzalishaji katika kiwanda hiki unatokea wakati Waziri Mkuu Mizengo Pinda akisisitiza nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kuzingatia uwekezaji katika sekta ya viwanda ili kuinua uchumi. Emmanuel Shalali, Star TV, Mwanza.